Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia kuhusu korona na harusi. La kwanza, tunatoa shukrani za dhati kwa kila familia iliyoweza kuvuta subra na kuwa na busara katika kuchelewesha harusi zao baada ya mwito wa serikali ulioitisha ya kuwa watu wasifanye harusi katika wakati huu kwa sababu ya hii kirusi kilichoingia katika nchi yetu. Na hiyo ni mafundisho ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa. Kwa hiyo sisi tumeweza kushikana katika jambo zuri kama hili, ni sawa sawa na ndiyo mafundisho ya Kiislamu. Jambo la pili, na ndilo muhimu na ndiyo lengo la hii video. Harusi siku zote iko na part mbili. Part ya kwanza, na ndiyo lengo na ndiyo msingi, kumkutanisha bwana na bibi. Pati ya pili ni ile shamra shamra ya kukusanya familia mbili na majirani na marafiki na watu kutoka safarini kuja kufurahikia harusi ile ambayo kwamba ilikuwa imepangwa. Serikali ilipokataza suala la maharusi katika kipindi kama hiki ni kwa lengo la gathering. Ile gathering ni hatari. Lau mtu atakuwa na ule ugonjwa basi aweza kueneza na watu ikaleta maafa makubwa pale mahali. Lakini haijakataza watu kuoana. Hii part 1. Kwa hiyo natoa mwito, tafadhalini, hili jambo la kheri haina haja ya kulichelewesha. Watu wanne, wali amri wa mke au atakayewakilishwa na bwana harusi na mashahidi wawili, wakiweza kupangiwa wakakutana na harusi ikafanywa, angalau huyu bwana akamchukua bibi yake wakaanza maisha yao, itakuwa ni jambo zuri sana, na ndivyo Uislamu unavyotaka. Ama hii part 2 ya shamra shamra tunayo moja katika mawili. Option 1, tunaweza kuiakhirisha mpaka tarehe nyingine baada ya serikali kutufungulia na kuondoa hili suala la watu kukusanyikana. Lakini bora zaidi ni option 2 ambayo kwamba nitaitaja. Option 2, gharama za kufanya ile shamra shamra tukafanya packages, tukagawanyia maskini, tukagawanyia fukara kulingana na hii hali ambayo kwamba hivi sasa tunaita watu wawe watakuwa katika stay at home, watulie majumbani mpaka tumalize janga hili ambalo kwamba tuko nalo. Kuna watu hawawezi stay at home, maisha yao ni dhaifu, pato lao ni dogo. Kwa hiyo sisi badala ya kujiangalia nafsi zetu katika kufurahika, katika kuvaa, katika kukodisha vitu vaghali na kufanya mambo makubwa, hizo pesa tuangalieni maskini. Itakuwa ni baraka, itakuwa ni thawabu, itakuwa ni hifadhi katika mji. Tutilie hata nia, Mungu aibarikie ile harusi, Mungu aifungulie harusi, aipatie masikizano kwa ile sadaka ambayo kwamba tutakayoitoa kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikisema pia kuwa pozeni magonjwa yenu kwa sadakati. Kwa hiyo hapa natoa mwito huu ambao kwamba nimeukusudia ya kuwa yote mawili tufanyeni. La kwanza, la hawa wawili wakutanishwe, kufanywe harusi ndogo ya watu wanne au watano waweze kufanyika. Na hii shamra shamra tutaichelewesha au tufanye packages, tugawanye sadaka katika mji, tuwakusudie wale maskini na fukara. Kwa msingi huu Qur'ani inatueleza watu wasicheleweshe mambo ya kheri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia mu'minin, alitaja sifa nyingi. Moja katika sifa aliwasifu mu'minin, yusari'una fil khairat, wanafanya haraka khairat, hawazicheleweshi khairi. Na harusi ni khairi. Kwa nini tuiwache mpaka Shawwal? Kwa nini tuiwache mpaka Dhulqaada? Tuwajuaje hali hii itamalizika lini? Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposifu manabii baada ya kuwataja tarehe zao na hali zao katika Suratul Anbiya, akataja sifa moja katika sifa waliokuwa nayo pia, yusari'una fil khairat. Vile vile katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja wale watu watakaokuwa karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni wale as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im. As-sabiquna, ulama wanatuambia ni kuwa ni wale wenye kufanya haraka katika khairi na wenye kushindana katika kufanya khairi, hawacheleweshi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia badiru bil a'mali saliha, fanyeni haraka kufanya mambo mema. Kwa hiyo jambo jema kama hili tusilicheleweshe kwa sababu yetu sisi watu wa shamra shamra. Lengo la harusi ni wao, kwa hiyo watekelezewe haki yao kwa sura ambayo kwamba inawezekana. Stay at home, pesa za shamra shamra zigawanyie watu ambao kwamba watakuwa ni maskini na fukara, tuwe tutaishi katika hali nzuri, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay at home.